Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Madereva wa usafiri wa bajaji jijini Dar es Salaam wamewataka abiria wanaopanda usafiri huo kuhakikisha kuwa wanapanda bajaji zilizosajiliwa na zenye namba ya kituo kilichosajiliwa na Mamlaka ya Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA ili kujiepusha na athari ambazo zinaweza kujitokeza haswa wanapokodi bajaji zisizo na usajili. Madereva hao wameeleza jambo hilo leo wakati wakiongea na Kurasa kuhusiana na faida zipatikanazo baada ya kuzisajili bajaji na kupata namba za vituo rasmi vya kazi.
Swala la usajili ni zuri, na ndio maana sisi viongozi huwa tunawahamasisha vijana wetu waende wakasajili ili kuepukana na usajili. Sababu unaposajili kwanza unaepukana na adha ile ya kukamatwa popote unapoenda, unajiamini. Alafu jambo la pili inakuwa ni rahisi kutambulika popote unapokuwa. Kwa hiyo inajulikana kabisa, sababu kama unavyoona bajaji ikisajiliwa huwa inapigwa mstari, inawekwa namba. Kwa hiyo hata unapotokea kupata ajali popote unapokuwa, ikawa dereva hajitambui, ni rahisi kujulikana kama hii bajaji inatoka wilaya gani na inapaki kituo gani, sababu katika stika huwa wanaandika mpaka kituo kinachofanya kazi bajaji. Changamoto inayojitokeza tunayosisitiza kwa abiria wetu sasa hivi, kwanza huwa asichukue bajaji ambayo haijasajiliwa. Sababu ambayo haijasajiliwa, hata likitokea tukio ni vigumu vile vile kujua kama hii bajaji imetokea wapi, hususan zile ambazo za kusimamisha njiani. Huwa maana kuna wakati ule ambao unaweza ukapita njiani ukasimamishwa na abiria. Kwa hiyo zile ni sawa sana na taksi bubu.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imezindua kampeni maalum ya kuhamasisha wananchi juu ya matumizi sahihi ya mawasiliano, lengo likiwa ni kutaka kuepukana na vitendo vya uvunjifu wa amani kwa kutumia njia za mawasiliano. Akizindua kampeni hiyo leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TCRA Profesa John Nkoma amesema kuwa vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani chanzo chake inatokana na njia za mawasiliano. Profesa Nkoma amesema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia mawasiliano ya simu, mitandao ya kijamii kwa lengo la kuvuruga amani, jambo ambalo amesema si sahihi katika matumizi ya mawasiliano.
Tunawasihi wananchi na watumiaji wa huduma ya mawasiliano wakipokea ujumbe wowote wa kueneza chuki unaopelekea kuvuruga amani, uchochezi, kutoa taarifa kwa vyombo husika, kisha futa ujumbe huu au kusaidi kitu, una delete tu. Alafu kama kuna ujumbe ambao ni more positive, huo unaweza kueneza. Kwa ni jambo ambalo kila mmoja anaweza kulifanya na matokeo yake ni hii nchi iwe na maendeleo. Hizi resources zote ambazo tunagundua saa hizi, madini, gesi and so on, if kama hivi vitu havitumiki vizuri ni useless. Lakini kama vikitumika vizuri, ina maana infrastructure, mabarabara, maji, umeme, mawasiliano vinaweza vikajengwa ambavyo vitasaidia elimu, afya, kilimo, viwanda na vitu kuwa more positive, and then in the long run tutakuwa na nchi ambayo future yake itakuwa mzuri. Watoto wetu na vijukuu na vijukuu kwa mbele watakuwa proud.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.